Tunaelekea kwenye mpaka wa Uasin Gishu na Kakamega katika shule ya Matunda ambako mwanahabari wetu John Macharia amejumuika na mwenzake kutoka Taifa Leo, mhariri Stephen Musamali. Kipi kinaendelea mliko kuhusu siku hii ya Kiswahili?
Na Nuru, kama vile umesikia nyuma yangu ni wanafunzi wa chuo cha shule ya upili ya Matunda Salvation Army katika kaunti ya Kakamega, na kwa vile nimekueleza ni siku ya Kiswahili na vile wanasherehekea siku hii leo, wanaisherehekea kwa mbwembwe, nyimbo na sanaa zingine nyingi. Bali tu kwa sasa, labda kwa ufupi, mara ya kwanza nizungumza na mwalimu mkuu wa shule, nizungumza na mwalimu wa shule hii ambaye anasimamia, mmoja wa wale ambao wanasimamia idara ya Kiswahili, na akatueleza umuhimu wa siku hii kwa shule hii. Kwa sasa nimempata naibu wa mwalimu mkuu, labda utukaribishe na utuelezee umuhimu wa shule wa siku hii katika shule hii, na pia kampuni ya Nation imeweza kuwatembelea, labda mna yepi ya kusema?
Kwa majina naitwa Bi Jane Makoha Bunyasi. Kwa niaba ya mwalimu wetu mkuu Bi Mary Luvanda, tunawakaribisha Nation Media Group kwa shule yetu ya Matunda SA. Tumefurahi kuwa na nyinyi hapa na tunafurahi, tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kwa kukuza Kiswahili through your newspaper ya education. Na hii shule na hii siku ni nzuri sana kwetu kwa sababu mnaona vile watoto wamefurahia na hiyo kazi tunashukuru walimu wa Kiswahili ambao wamefanya wanafunzi wetu kujivunia kuongea Kiswahili kwa shule. Asanteni.
Naam, kama vile nilivyokueleza hapo awali pia hapa kuna vikundi tofauti tofauti, na kikundi kingine watu ambao tumeandamana nao, labda kwa niaba ya Nation Media Group kwa ufupi, unaweza tuelezea tu siku hii, mbona mkachagua shule hii na Nation Media Group haswa kitengo cha Kiswahili kimekuja na malengo gani hapa?
Asante sana. Jina langu ni Steve Musamali, mhariri wa masuala ya elimu na lugha katika gazeti la Taifa Leo. Leo hii ni siku maalum. Kuna mambo mawili ambayo yanaendeshwa sambamba. Mwanzo kabisa tuna maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, lakini sambamba na hilo, kampuni ya Nation Media Group ina mradi wa elimu magazetini, yani ule unaoitwa Newspapers in Education. Kwa hivyo sasa katika mradi huu kile ambacho tumekifanya ni kwamba tumefika katika shule hii kuzindua mradi wa NiE sambamba na maadhimisho ya siku ya Kiswahili, kwa sababu kupitia katika mradi huu huwa tunatumia magazeti ya Taifa Leo pamoja na gazeti la Daily Nation kupiga jeki ufunzaji wa masomo ya lugha ambayo ni Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo leo hii kwa namna ya kipekee kabisa tumetua katika shule hii ili kujiunga na mabanati na magulamu wa shule hii kusherehekea siku ya Kiswahili duniani. Na nimeona katika pitapita zangu na katika kutangamana na wao wana vipaji tumbi nzima, na leo hii nafikiri bila shaka utapata nafasi ya angalau watazamaji wetu wapate nafasi ya kujionea ni yapi maalum yanayopatikana katika shule hii.
Asante sana. Huyo ni mhariri wa Taifa Leo. Labda tu sitakuwa nimetenda haki kama sijakutana na wale wasanii wenyewe. Nina msanii hapa ambaye ni wa kikundi spesheli anayeitwa Nekesa. Labda tu tueleze, ametuambia ana shairi. Labda tupe stanza moja hivi.
Wazalendo wa heshima, naomba kwenu nafasi, niwatetee kwa wema walemavu wetu sisi, tuwape nafasi na wapate ufanisi, walemavu tuwapende na haki zao tuwape.
Hiki ni kikundi spesheli cha wanafunzi ambao wamejiunga na shule ya upili hii leo kuzungumzia kusherehekea siku ya Kiswahili. Na labda tu niulize swali moja. Labda je, juu walikuwa wanataka kujielezea ni changamoto zipi ambazo wanakutana naye? Hapa anazungumza na Wekesa, changamoto zipi mnayokutana nayo kama kikundi cha wale wanafunzi spesheli haswa kuhusiana na Kiswahili?
Hapa naam kabisa, tuko na changamoto nyingi haswa sisi watu wenye hatujiwezi, wenye hatuoni. Tuna mashini ya braili ambayo inafaa tuchapishe mtihani wetu ili tukapate kufanya kama wengine. Naam, hapa miongoni mwetu kuna wanafunzi wa darasa la 8 wamekosa vitu kama hizo ili kujiendeleza katika masomo yao. Hata kamusi ya braili pia na ukosefu wa walimu wanaojua Kiswahili hatuna, hata vitabu pia hatuna kwa wingi, lakini tunaomba mkapate kutusaidia walimu na vitabu.
Asante sana. Labda nifunge kwa sasa, nimeelezewa mwenyekiti wa chama cha Kiswahili katika shule hii pia ni mwanahabari chipukizi. Nataka nimpe fursa hii adimu ya kutufungia kutoka upande huu.
Kwa hivyo msikilizaji wangu, nakupongeza sana kwa kutegea NTV, ambapo tupo hapa katika shule ya upili ya Matunda, ambapo tunaendelea kuiadhimisha siku ya Kiswahili duniani, ambapo tumeweza kuiadhimisha siku hii kwa vitu mingi mingi kama vile mashairi, nyimbo na malumbano ya ucheshi. Kwa hivyo nikurejeshe kwangu studioni.
Asante. Sisi tumerudi kwa nyimbo. Kwako studio.
Naam, shukran sana Macharia kutoka kule Matunda Kakamega. Ni siku ya Kiswahili duniani, naona kwamba wanakienzi vizuri lugha ya Kiswahili mtazamaji.